Mtajiri Bila Kafara, sehemu ya kwanza. Katika kijiji kidogo cha Mtoni kulikuwa na kijana mmoja aitwaye MASSAFA. Alikuwa maskini wa hali ya chini, mwenye roho safi na hofu ya Mungu. Alikuwa anaishi na mama yake mzee katika nyumba ya udongo, na kila siku alikuwa akitoka alfajiri kwenda kutafuta riziki kwa kufanya kazi za mikono. Wakati wenzake walikuwa wakitafuta njia za mkato kupata utajiri, MASSAFA aliamini kuwa baraka halisi huja kwa jasho. Lakini kijijini kwake kulikuwa na mtu mmoja tajiri sana, Bwana Mzinga, ambaye alikuwa anajulikana kwa mali isiyoelezeka. Nyumba yake ilikuwa kubwa, magari matatu, wafanyakazi wengi, lakini watu walinong'ona kuwa utajiri wake umetokana na kafara. Siku moja, MASSAFA alipokuwa akifanya kazi ya kuchimba kisima, alikutana na mzee mmoja mgeni aliyekuwa amevaa mavazi meupe. Mzee huyo alimwambia kwa sauti tulivu, "Kijana, siku njema haina mwaliko. Usitafute utajiri kwa damu, tafuta kwa moyo." MASSAFA hakumwelewa vizuri, lakini maneno hayo yakabaki kichwani mwake. Miezi kadhaa baadaye, kwa bidii na uaminifu, MASSAFA alipata kazi mjini kwenye kampuni ya ujenzi. Alichapa kazi kwa moyo wote, akawa anaamini kuwa Mungu anamfungulia milango ya neema. Mwaka mmoja baadaye, kampuni ile ilimpa nafasi kubwa zaidi kwa sababu ya uadilifu wake. Wakati huo huo, tajiri Mzinga alianza kupoteza kila kitu. Magari yake yakaungua, biashara zikaanguka na afya yake ikadhoofika. Watu walishangaa, lakini wale waliokuwa wanajua siri yake walinong'ona, kafara zimegeuka. MASSAFA akaendelea kupaa hatua kwa hatua, bila kafara wala uchawi. Watu wakaanza kumuita mtajiri bila kafara. Lakini je, kila kitu kitabaki salama au bado kuna siri kubwa nyuma ya mafanikio yake? Itaendelea. Sehemu ya pili, siri ya mzee mavazi meupe.